Huko shehe, sogea huko. Kwa sababu sisi tuna balance yao na yaani hapa kila tunavyoona hapo tunapata huko jamani.
Jamani, mi mwalimu, na swali mshangao, uko wapi umuhimu ule mnipatiao?
Kutoka ikulu aliko yule pale.
Makubwa ya uladhimu ndiyo mnibebeshayo. Iwapi thamani yangu? Mbona haionekani? Wapi thamani yangu? Mbona haionekani? Ninailea jamii kubwa ya ulimwenguni, tena kazi kwa bidii nafanya naithamini, silali na sisizii, natoa watu gizani.
Muongo we.
Iwapi thamani yangu? Mbona haionekani?
Hamuna thamani, hamuna hasa.
Iwapi thamani yangu? Mbona haionekani?
Nakuamini jeshi wangu, nakuamini.
Sikuelewi sisiri mwalimu yanenayo, eti ni askari sababu ni elimu.
Vyambile hivyo.
Ndiyo. Katibu dhahiri, hebu achana na hayo. Mimi hii kazi yangu haikuhitaji wewe, kazi yangu haikuhitaji wewe.
Inahitaji.
Vyema raia nalinda na mali zao kwa moyo, tena sana naipenda, wazi ninakwambia, kwa mwalimu sijaenda,
Sana tu.
Si kweli,
mwenyewe kanipatia. Hii kazi yangu mimi haihitaji mwalimu, hii kazi yangu mimi haihitaji mwalimu.
Wambile hao. Wambile hao.
si kweli. Utalindaje raia
Kwa bunduki.
Kwa bunduki.
pamoja na hizo mali kama hujui sheria kuepuka ukatili au unadhamiria kufanya ya ujahili? Bila mafunzo elewa, kazi bora utafanya.
Muongo mmoja mnafiki.
Bila mafunzo elewa, kazi bora utafanya.
Unavyosema
Ehe, utapiga raia kwa wako maluni wasokuwa na hatia, wema hapa duniani, mashakani kuwatia, kuwatoa heshimani.
Wachokozo.
Pasi na kujisomea, kazi hii huiwezi. Pasi na kujisomea, kazi hii huiwezi.
Muongo, haiwezekani hasa.
Hapa jamani,
tuna nini?
kila mie pilot lazima ndo niende kwa mwalimu.
Hata hainawelekea.
Inaelekea doinjo
Mnajua sana. Mwalimu, picha sipati kwa hayo maneno yako, hata mimi piloti nijepige goti kwako
utapata njo
Wambile hao yanakona haya.
na ndege uko zendako. Unayo elimu gani mimi ulonipatia?
ya kusomesha,
Unayo elimu gani mimi ulonipatia?
ya kusomesha.
Ah, ah. Huwezi kuendesha gari, ndege utaijuaje?
Ndio hivyo.
Mwalimu, sitaki sari, sema utanifunzaje? Haha, wanichekesha sisiri, nisipenye nifanyeje?
Ucheke tu batulivyo.
Ulile usicheke.
Hebu acha kujikweza, baki kwenye njia yako. Hebu acha kujikweza, baki kwenye njia yako.
Watu nyie mnajidai sana kwa kuwa mshapata kazi.
Jidai tu.
Sana tu.
Swali nikuulize, tena jibu nipatie.
Uliza.
Kurusha ndege nijuze, mwenyewe.
Ulijifunza mwenyewe.
Ehe.
Basi mwalimu kufunze, kutoa kukupa wewe. Kama hayupo mwalimu, hayo angelikushinda. Kama hayupo mwalimu, hayo angelikushinda.
Unavyosema.
Ehe.
Ni mwalimu maarifa, yeye alikupatia.
Si kweli.
Hebu zake sifa kitabuni alotoa, usimtie kashifa majanga kurushia. Mwalimu ndiye mjezi wa jamii na dunia, mwalimu ndiye mjezi wa jamii na dunia.
Unavyosema eh.
Ati mpaka mie daktari ninapaswa kwenda kwa mwalimu.
Hata usende chochote.
Hata haielekei, migani mwenyewe shindano vinaiogopa.
Hatunaiogopa.
Kama mnaiogopa leteni kuchomeni.
Hatuchome.
Tena lenye
Hebu usinichome, umejichoma mwenyewe.
kuogopa. Hata mimi daktari, watu ninaitibia magonjwa ya hatari, wengi nawaondoshea. Unaweza ukabili ujuzi umenipatia, sio yote unaweza mwalimu, hebu kubali,
Ehe.
Wambile huyo, wambile hao vinakona vitumbumi vicho
sio yote unaweza mwalimu, hebu kubali.
Eti naweza kwa vile mwalimu.
tu hapo.
Walau yazimana shindano kuna hiyo kupenda kutaweza kutufundisha sie.
Ndio hivyo.
Ehe, mkwaja.
Ati kama nikatae shindano tunaiogopa.
Hawezi hata kidogo, asubutu we.
Bila kuchoma sindano mwalimu hujaelewa, ila unayo maneno mengi sana unasua, watia aibu mno. Hebu tena fikiria, hiyo kazi tunafanya wenyewe tunaijua, hiyo kazi tunafanya wenyewe tunaijua.
Si kweli.
Mwalimu kakufundisha vipi uchome sindano?
Uongo.
Lakini si wewe tibia presha hata na kung'oa meno, mifupa.
Dada yako
Rafiki
Acha kubabaisha, hujajifunza mwenyewe.
wala hujanifunza wewe.
Acha kubabaisha, hujajifunza mwenyewe. Kazi yako kwa hakika ni nyeti kabisa.
Hasa
haswa
Mwalimu wa uhakika wa vitendo na mifano, ujuzi hata kufika anahitajika mno. Usijifanye uoni thamani yake mwalimu, usijifanye uoni thamani yake mwalimu.
unamkashifu injinia we. Subiri nikupe makazi, unaimba kweli we.
vyambile tumeshazoea.
Tutaja kuja huku huku, wengojea.
Ushazoea we, unamkoni sana. Unaweza kunambia na mimi nipite kwako, mhandisi injinia, unipe viroja vyako.
Ehe,
Mwalimu nakwambia, hebu acha visa vyako. Kwa hizi kazi mwalimu kamwe huwezi zijua. Kwa hizi kazi mwalimu kamwe huwezi zijua.
unavyosema ehe.
Ndio vyona kubuni majengo yetu ni kazi ngumu, tambua.
Mhm.
Kuunda na vyombo vyetu mwalimu huwezi jua.
Naweza kujua
Sijitie utukutu, kubali unaambiwa. Ukweli usiupinge, si vyote unavijua.
eti nivijua.
Ukweli usiupinge, si vyote unavijua.
Vyambile hivyo.
Hebu ukaniambia sahihi hayo majengo utaweza kukisia pasina mchango.
Ndio ninakwambia, unajifanya husikia au zigo?
Mwalimu kutupatia maarifa kwa mpango. Kwanza angefikiria ndipo ukasema hayo.
Keshafikiria ndo maana
Kwanza
Nimeshafikiria
anasema.
angefikiria ndipo ukasema hayo.
kunanionaga sina akili mimi. Mjinga we.
Wewe ndo mjinga asiyekwenda kwa mwalimu.
Hivyo hivyo.
Ati jamani, pia mie mama ndo niende kwa mwalimu.
Chele kuna mimi na dishini tu kunapika.
Ati ndo aende akanifunze kupika, kukosha vyombo pia kufagia, kufyagia.
Ndo elimu vyo hiyo kwenda kwa mwalimu, si kwamba kuna tia tu dishini kuna osa.
Naelekea.
Mwalimu nikuulize, mimi mama nyumbani, chakula nikakipwaze na watoto mgongoni, akilala niwalaze, nifagie ukumbini.
Vyambile hivyo.
Kweli siwezi yafanya hadi nende kwa mwalimu. Kweli siwezi yafanya hadi nende kwa mwalimu.
Ndo lazima aende kwa mwalimu.
Mama, ninakueleza ukweli na uelewa. Swali ulouliza ni jibu ilotambua. Yote unayafaza elimu ukapatiwa, uyafanye kwa ubora na Allah yaridhie, uyafanye kwa ubora na Allah yaridhie. Sawa?
Waongonye kazi kuvuruga pesa tu walimu.
Jamani, pia mie nina elimu ndo lazima niende kwa mwalimu.
Na nini
Unavuta tu situ.
Naona misitu shamba ndangavuta.
Ndio hivyo.
unavyosema basi usende na jembe wala na mtu kakutafuta.
Hebu vyambile kwanza huko.
Bibi mimi mkulima, mazao kila aina. Porini mwitu naona, mwituni pali na bibi mimi mkulima, mazao kila aina.
Wambile hao.
Mwituni pali nalima, ninapanda na kuvuna.
Mnakona haya eh?
Ila unaweza sema wewe mwalimu kumwona, wakati mimi naona mwenyewe naweza fanya, wakati mimi naona mwenyewe naweza
Mnatubua midicho tu hapo.
Hatujasema kaa huna kona.
fanya.
Utakoma.
Unadhani unaenda shambani tu kuvuta msitu bila kwenda kwa mwalimu?
Ndio hivyo.
Haka sana.
Ukaenda kuvuta msitu nadhani mimea itakuja vizuri?
Mkulima na kuasa, Nasijazowekwa.
Dharau usijeweka, ili ulime kisasa kwa mwalimu kwa zafika. Akufunze hamasa, kilimo cha uhakika.
Usitudanganye waongo.
Kwa mazao mengi sana, isomee kazi yako.
Usitudanganye.
Kwa mazao mengi sana, isomee kazi yako.
Masomo yangu.
Aha, jamani, tena mnaturadau sana pia sisi tuliozaliwa kwenye pesa tukasomee kuhesabu pesa.
Ndio hivyo. Wakati ni pesa inamwagika hii hapa.
Tunahesabu pesa toka tuzaliwe pia mpaka sasa tukahesabu pesa kufundishwa.
Eh.
Wazibu ofisini, akili tunatumia. Walimu wa kazi gani? Vizuri twajifanyia. Watatufundisha nini? Kwa hilo naulizia.
Wambile hao.
Sifanye sehemu zote, ahitajika mwalimu.
Jibuni, mbona hamjibu?
Sifanye sehemu zote, ahitajika mwalimu.
Mnakona haya eh? Semani ati tena.
Utaweza kuhesabu hizo pesa ofisini kama hajapata tabu mwalimu kwako shuleni, tena kwa utaratibu kujenga umakini.
Sana.
Mwalimu kwako muhimu, yafaa kumthamini. Mwalimu kwako muhimu, yafaa kumthamini.
Wanafiki.
Unavyosema basi mie kwangu si muhimu.
Manafiki.
Muhimu.
Jamani, ndo mpaka kazi ya kuhukumu ndo mpaka ende kwa mwalimu.
Wakati kuna chora chora tu.
Kazi yao kupiga mikwaju tu.
Wewe ulijuaje kama haikufundisha mwalimu?
Sema ati sio.
dunia, ila mwalimu ajiri ujuzi kukupatia, utahukumu vizuri kwa hali ilosawia, utahukumu vizuri kwa hali ilosawia.
Muongo, muongo.
Jamani, maneno haya yanayosema yanaingia akilini.
Vipi mbona tushaanza kutugeukia?
Sigeuki, lakini napata ukweli.
Hebu nchuzeko huku nawe.
Unapata we mazundwe, unapata mazundwe.
Sinazungwe nawapata wanaosema ukweli, nyie mnapotea tena, nakuombeni mje huku.
Ama we huyu anatuangusha hudo.
Mwenzenu nimezinduka, ndugu, nakwambieni maneno aliyotamka mwalimu yana thamani, hakuna kitofanyika kwa uhakika yakini.
Allahu akbar.
Kama yupo mwalimu jamii itapotea, kama yupo mwalimu jamii itapotea. Na nyie nakwambieni mje huku kunako huku.
Sina ja maisha, utakwenda peke yako huko.
Mutaja tukumbuka ningojani.
Mieko sina kuja.
Mutakuja huku huku.
Subutu.
Mtume we maneno aliyosema
Ama we ndo daktari mzima, shindano ikati ikirabda do. Huyo kesha tugeukia. Ndo hivyo na
maana kila nikafikiria kichwa kinaniuma.
Allahu akbar. Do.
Ukweli haupingiki kazi zote za dunia. Mwalimu ndo mwenye haki, thamani yake kupewa, tena hadharauliki kwa anayejielewa. Jamani, tumthamini mwalimu ndo ngao yetu. Jamani, tumthamini mwalimu ndo ngao yetu.
Kamthamini mwenyewe, mie simthamini. Ama ndo jeshi mtandao
Hicho kijeshi kinakuja huku huku nacho. Kumbe walimu maneno wanaosema ni kweli hivyo.
utalinda tu kwa bunduki tu.
Hata uwe askari mwanajeshi wa dunia au yule daktari maradhi anatibia, pia mvuvi bahari samaki notupatia.
Ushaanza kutuhama do.
Walimu wa fani zao wapaswa kuthaminiwa, walimu wa fani zao wapaswa kuthaminiwa.
Ama mimi siwathamini maisha kana kushansaliti.
Akanyie yale maneno wanayosema walimu yanayoelekeavyo. Mkulima shambani mazao bora hutoa, mama mlezi nyumbani watoto anaelea, hata mahakamani hukumu wanaotoa.
Elekea gani? So sema kwa vuta situ tu we. Hamtaki elimu, mbona kuna ujinga wale? Ama we do.
Walimu wa hizi fani lazima tuwathamini, walimu wa hizi fani lazima tuwathamini.
Hapana kazi. Mimi siwathamini, nendani nyenye.
Wewe kutakuja huku huku we.
Mimi sina kuja.
Jamani, kazi zote zinahitaji mpaka ende kwa mwalimu vyo.
Toba na hilo jaji lishaanza kugeuka toba. Nishaona dalili nyeti mtanihama, lakini nendani mimi sina kuja.
Wahandisi, kapteni na rubani viwanjani wamesoma hizi fani kwa elimu masomoni, wakaziweka kichwani kwa ukubwa umakini. Ni vyema tuwathamini walimu, hazina yetu. Ni vyema tuwathamini walimu, hazina yetu.
Subutu kathamini peke yako kwa peke yenu. Ama we watamaliza vyo wana wananipa sapoti hata kidogo do. Ndo pilot au ndege ubiruku.
Ninakona haya ndio injinia.
Allahu akbar do.
Pamoja na hayo yote muhimu nakwambieni, ili fadhila tupate za Mola wetu Manani, thamani walimu wote kubwa tuwapatieni. Hao ndiyo ngao yetu, kinga matendo yetu.
Pana ngao yoyote usinishawishi, mimi sina kuja.
Hao ndiyo ngao yetu, kinga matendo yetu.
Aka mwenzangu, kazi zote za dunia zinahitaji mwalimu.
Da.
Je, wanakumbuka?
Naona kweli.
Mwalimu thamani yake popote ulimwenguni, tukitaka tusitake, na vingi haifanani.
Akbar.
Hebu hii haki yake jamii na tumpeni, tufanye yaliyo mema ili tuishi salama, tufanye yaliyo mema ili tuishi salama.
Je, magari ya mabiruka na majengo? Je, naona
Nilikwambia wewe, nilikwambia
Najuta mie. Ilikuwa lala usingizi gani mimi nisiweze
kejewa pono
mzito
mapema? Wenzangu wote wamanikimbia nibaki peke yangu.
likuwa ukale huko huko,
Itabidi na mimi niwafuatilie huko huko wali.
ndio inavyotakiwa.
Allahu akbar. Hii si kazi hii. Na mimi nime Akbar. Na mimi nimeamini yote mlioyasema, kazi zote za halali na ni kwa wema, ila jambo la awali kwa mwalimu kuzisoma.
likuwa ukale.
Ehe,
Hivyo ninahimiza tumthamini mwalimu, hivyo ninahimiza tumthamini mwalimu.
hapa tunamalizia mwisho wa ujumbe wetu, ila tasisitizia mwalimu ndo kila kitu, wajibu kukimbilia kwake kwenda kuthubutu. Elimu kwenda chukua itufae maishani, elimu kwenda chukua itufae maishani. Hapa tunamalizia mwisho wa ujumbe wetu, ila tasisitizia mwalimu ndo kila
Kitu wajibu kukimbilia kwake kwenda